Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati wa muda wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa kabisa na mimi pia ni mzima ise. Sina budi kukushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi ni yule yule Mary Joseph na leo ndani ya Hot Chamber nimekuletea full story ya shemeji yetu wa taifa au wifi yetu. Hapa namzungumzia mrembo Tanasha. Najua wengi mmeanza kumfahamu na kumsikia zaidi pale alipoanza kutoka na Diamond Platnumz. Ila bana, nimeamini kuwa ukitoka na Diamond au ukiwa karibu na Diamond Platnumz, basi lazima tu utaonekana, yani lazima utakuwa juu tu na kufahamika zaidi kama ilivyo sasa kwa Tanasha. So leo nimekuletea full story ya Tanasha ili uweze kumfahamu zaidi, lakini pia leo bana nimekuletea listi nzima ya wanaume ambao amewahi kutoka nao Tanasha. Yaani wanaume ambao wamewahi kuwa na mahusiano nao kimapenzi huyu Tanasha Donna hadi kufikia kwa Diamond. So ukitaka kufahamu undani wa haya mambo, basi kaa nami mwanzo mwisho na utege sikio lako kwa makini kabisa nikupe story. Na jina lake kamili la mwanadada huyu ni Tanasha Donna Barbier Oketch. Lakini pia wakati kwenye mitandao ya kijamii hujiita Zahara Zairi kwa wakati mwingine. Na amezaliwa na wazazi wa asili mbili, Mkenya na Muitaliano. Na amekuwa mwanamitindo wa kipindi kirefu. Alizaliwa Uingereza lakini akahamia Kenya alipokuwa na umri wa miaka 2, ambapo alikulia Kenya hadi alipokuwa na miaka 11 akahamia Ulaya. Huko alipata fursa ya kushiriki katika shughuli za mitindo ya mavazi na maonyesho mbalimbali. Ameshiriki katika mashindano mbalimbali yakiwemo Miss Africa, Belgium, lakini pia aliambia chombo kimoja cha habari kwamba alitaka kurejea nyumbani na kushiriki shindano la Miss World Kenya, ndipo awakilishe taifa lake la kuzaliwa. Akiwa Ubelgiji alisomea somo la utalii na anaweza kuzungumza lugha 5 mpaka sasa Tanasha, ambazo ni Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kiholanzi na Kihispania. Tanasha pia ni mwigizaji na mwanamuziki na ana kampuni yake ya nywele kwa jina la For Her Luxury Hair, ambapo ndiye mwanzilishi wake na ofisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya kuuza nywele za binadamu. Hiyo ndio historia fupi ya mwanadada Tanasha ambaye ni raia wa nchini Kenya na ni mtangazaji pia wa redio huko Kenya, redio maarufu kidogo inayofahamika kwa jina la NRG. Sasa bana, kwa muda huu hapa ngoja nikuletee listi ya watu ambao wameshawahi kutoka nao, yani kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nikianza na huyu hapa, ni mwigizaji wa Kenya, anafahamika kwa jina la Nick Matuma, lakini jina lake kamili ni Nicholas Munene Matuma. Tanasha bana amewahi kuwa na mahusiano ya muda mrefu na huyo mwigizaji Nick, na inasemekana ndio mahusiano ya Tanasha aliyoweka hadharani na ni kati ya boyfriend wa Tanasha aliyefahamika sana kutoka Kenya, kwani wote ni wa Kenya mpaka sasa. Lakini Jini Mkatakamba akafanya yake. Uhusiano wao ulipofikia tamati mwanzoni mwa mwaka 2017, ambako Bi Oketch au Bi Tanasha alisema kwamba walikuwa watu wasiopatana na wasiochukuana, yani ndio maana wakaachana. So mahusiano yao yakaishia hapo bana. Jini Mkatakamba akaingia, Nick na Bi Tanasha wakaachana kwenye mahusiano hayo. Lakini mtu mwingine ambaye Tanasha amewahi kuwa naye kwenye mahusiano ni Wizkid. Huyu Wizkid hope wengi tumeshawahi kumsikia na wengi pia wameshawahi kumuona. Ni jina lake kamili ni Ayodeji Ibrahim Balogun. Anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Wizkid. Wizkid ni msanii wa kurekodi na mtunzi wa nyimbo na mtumbuizaji kutoka nchini Nigeria. Ni kati ya wasanii wa Afrika wanaofanya vizuri sana duniani. Kuna kipindi inasemekana kuwa Wizkid alienda nchini Kenya na ikasemekana kwamba walilala hoteli moja na Tanasha kwa muda wa siku kadhaa. Baada ya hapo karibu wa Tanasha na Wizkid ukawa mkubwa pia. Ila kwa sasa lakini pia hawakudumu. Kwa sasa inasemekana kuwa wameachana. Na hivi sasa ninavyoongea Wizkid inasemekana kuwa yupo kwenye mahusiano na Tiwa Savage. So tayari alishatoka kwa Tanasha. Yaani Wizkid na Tanasha alishaachana na sasa Wizkid yuko na Tiwa Savage. So ndo hivyo bana, Wizkid naye kashapita pale kwa mrembo Tanasha. Lakini pia inasemekana kuwa Tanasha aliwahi kuwa na uhusiano na Ali Kiba, yani King Kiba. Popote tunamfahamu, kuna kipindi Tanasha alishirikishwa kama video vixen kwenye video ya wimbo wa Ali Kiba alioshirikiana na Christian Bella kwa jina la Nagharamia. Na wakaonekana kuwa karibu zaidi na Ali Kiba mpaka ikapelekea watu wengi kuhisi hivyo. Ila bana, Tanasha alikanusha na kupuuzia hizo tetesi kwamba alikuwa na uhusiano Na mwanamuziki huyo na kusema kwamba Kiba na mimi wakati mmoja tulifanya kazi ya video ya muziki lakini hatujawahi kuwa na uhusiano. So Tanasha alisema hivi kwa kukanusha yale maneno ambayo watu wengi wanasema kwamba Alikiba na yeye walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tanasha akasema ni kazi tu ya muziki lakini hatujawahi kuwa kwenye uhusiano. Alisema hivyo Tanasha. So ndio ikawa hivyo bana, ila ukweli wanaojua wenyewe kama walishawahi kudate au hawajawahi kudate. Ila kwa sasa Alikiba ametulia na mke wake Bi Amina kama wengi tunavyofahamu. Na mtu mwingine ambaye amewahi kutoka na Tanasha ni Nasib Abdul, ambaye huyu ndio wako wote hadi sasa hivi. Mahusiano yao yalianza kama masiara yani, ila ndio ukweli. Mwanamuziki nyota wa Tanzania Diamond Platnumz alitangaza kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram kwamba alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na Mkenya. Platnumz Novemba aliposti video kuashiria kwamba alikuwa kwenye mahaba na dada huyo kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Na tangu wakati huo ikawa mapenzi hadharani. Katika mitandao ya kijamii picha zilisheheni, lakini sasa hivi nyingi ya picha hizo zimefutwa na Tanasha mwenyewe. Na kuna kipindi Tanasha aliandika ujumbe kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story kwamba wawili hao wameafikiana kuweka faraghani mambo yao kuhusu uhusiano wao. Yaani mahusiano yao wanataka yawe private, sio public, kutokana na maneno maneno ya watu. Lakini bana, plani ile ilifeli zaidi, tukazidi kuwaona tu wakiwa pamoja kwenye picha na baadhi ya video zao. Vile vile pia tukaona video fulani hivi inayosambaa mitandaoni ikionyesha vivuli vya wanaoaminika kuwa ni Tanasha na Diamond, yani Diamond na Tanasha wakitembea ufukweni na kuonekana ujumbe wa maneno fulani hivi ya I love you Tanasha, na kupenda Tanasha, ambayo yameandikwa mchangani pale baharini. Hapana. So bado tunaona kuwa mambo yanazidi kuwa moto, yani mahusiano yao yanazidi kuwa moto. Mwanamuziki huyo pia Diamond akaposti picha video fulani vya men kwenye Instagram akionekana kuwakosoa wapenzi wake wa awali aliowahi kutoka nao, akisema kwamba hawakunichukulia kwa uzito nilipowahitaji, walinipuuzia eti mimi ni mtu wa kuwachezea, lakini yeye ameniamini. So kutokana na hayo tunaona kuwa japokuwa Tanasha karandaranda sana kwenye mahusiano, ila nao katulizwa na Diamond, tena katulizwa hasa, maana sio kwa mahaba hayo tunayoyaona na sio kwa sifa hizo Tanasha anazompaga Diamond, na Diamond pia anazidi kumsifu Tanasha. Yaani hadi Diamond ametangaza ndoa kwamba mwaka huu mwezi wa pili tarehe 14 lazima kieleweke, yaani atamuoa Tanasha. Basi ujue wamependana kweli hawa watu. Lakini bana, mapenzi au mahusiano yanahitaji sana kuvumiliana, kuchukuliana, kusameheana, kuonyana. Hasa ukijifanya una hasira sana, mwenzio akakosea kidogo tu unapanda juu, unaanza kuchukua maamuzi magumu. Wapo wengine wanaoweza kukaa na mtu wa aina hiyo na kumrekebisha hadi akabadilika na maisha yakaendelea. Unaweza ukaachana na mtu wako sahihi kabisa kisa kuendekeza hasira zako, na matokeo yake ukaenda kumpata mtu ambaye hana mwelekeo wowote na kukunyanyasa zaidi, kunyanyasa hisia zako. Ndipo utakapoanza kujuta na kutamani urudi kule ulipotoka, na kumbe tayari umeshachelewa. Unakuta mwenzio yule uliyemwacha kashaoa au kashaolewa au yuko kwenye process za ndoa. Je, utamlaumu nani? So tuwe makini sana jamani kwenye safari ya mahusiano, na ndio maana Diamond kawakosoa wote aliowahi kutoka nao, yani kawakosoa wote aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano na kumsifu zaidi Tanasha kwa kusema kwamba hao wengine hawakunichukulia kwa uzito nilipowahitaji, walinipuuza, kwamba mimi ni mtu wa kuwachezea, lakini yeye Tanasha ameniamini. So Tanasha ameweza kumwamini na kumchukulia madhaifu yote Diamond, na ndio maana mpaka sasa wako wote, na ndio maana pia wanatarajia kufunga ndoa wote. So hiyo hapo ndo story mdau wangu. Aha, ni story ambayo nilikupa historia ya Tanasha, lakini pia nimekupa list ya wapenzi ambao amewahi kutoka nao Tanasha hadi sasa hivi yuko kwenye penzi la Diamond Platnumz. So cha kufanya hapo ni wewe tu kudondosha comment yako na vile vile na kuweka like yako pia. Mimi ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya updates zaidi kwa habari mbalimbali tutakazoendelea kuziposti. Lakini vile vile nikutakie wakati mwema.